Kwa mzuri. Mashabiki wote wa Yanga wanajua aina ya mpira ambao wanacheza Prison. Kwa misimu ya hivi karibuni haijakuwa rahisi kupata matokeo dhidi yao. Kwa hiyo tulitarajia kupata ushindani mkubwa kutoka kwao kulingana na aina ya mpira wanaocheza. Lakini pia wote mnajua kwamba kuna motisha walipewa kwa ajili ya kuifunga Yanga. Kwa hiyo mechi kwa vyote vile ingekuwa ngumu. Tuwasifu wachezaji wetu, wamepambana, wamejitoa, wamehakikisha furaha ya mashabiki wa Young Africans ambayo tulianzia kutoka mchana, tumeondoka nao vizuri siku ya leo.
Ndio, uliwaambia kwamba pesa zao zile kwanza waziweke wasizitumie mpaka baada ya mchezo. Dakika ya jioni kabisa, wananchi mkiwa watukutu kabisa, mkiwaongoza askari magereza kuwafunga goli la jioni kabisa.
Sasa hivi ni saa 3:30. Niliwaambia ikifika saa 3 kamili wao wametegesha bodaboda pale nje pale. Mechi ikiisha wanampa bodaboda ile hela anarudisha mjini kwa mwenyewe. Sasa kama walifanya tofauti wakatumia, wajiandae kwenda kuchangishana wazirudishe huko. Kuifunga Yanga sio masuala ya motisha kaka. Kuifunga Yanga una uwezo. Sio, unaelewa bwana? Sio mkusanyane huko mpeane peane ahadi mkafikiri mtaifunga Yanga. Hii Yanga ifungwi na ahadi. Kuwa na uwezo, jiandaeni vizuri, kuenda commitment ndio matokeo. Sasa hawa kilichowakosti kwanza walikuwa wanaongea sana, alafu la pili wakaamini motisha waliopewa ndio inawapa wao mshambuliaji aweze kufunga. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri wanaandaana kwenda kurudisha ile pesa ya watu.
Ndio. Benjamin Asukile alikuwa anasema bwana atakuja kutuonesha kidonda.
Yule nafikiri yule Benjamin Asukile nafikiri Prison hawana haja ya kuajiri msemaji. Sasa hivi kama unafuatilia anaingia dakika 5 au 10 za mwisho. Kwa maana yake ni kwamba wanamtumia zaidi kwenye kuzungumza kuliko kwenye kucheza. Kwa hiyo msimu ujao wasiajiri afisa habari. Bwana Afande kakimbia eh? Kakimbia. Sasa natakiwa na uvumilivu. Unapoongea mwanzo ndio uongee na mwisho. Yeye alisema kwamba Tanzania hii wanaume wote wako wapi? Mbeya. Sasa ndo amewakilisha wanaume wa Mbeya kama mlivyowaona hapo.
Mpaka tunavyozungumza hivi sasa Young Africans inaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, na uliwaambia wapinzani kwamba wapige picha, unawaambiaje sasa?
Niwaambie wale wanaongoza kama status za WhatsApp zinawekwa baada ya masaa 24 automatic tu ngoma inashuka. Kwa hiyo masaa 24 yameshapita, umerudi kwenye nafasi yao, nafasi yetu imerudi kwenye nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida tu. Tukimaliza kiporo chetu sasa, gap ikishakuwa kubwa pale ndo baba jeni tena. Hakutakuwa na masuala hayo ya kupishana pishana hayo.
Ndio. Kocha mkuu leo alikosekana na Nasreddine Nabi. Kuna ugumu wowote unakwenda kucheza mechi hauna kocha mkuu?
Sidhani kama tume experience ugumu wowote, japo kuna factor tofauti tofauti ambazo zinaweza kuathiri kimpira, lakini sisi tunajua tuna makocha wawili bora sana kuanzia kwa Nabi na kuja kwa msaidizi wake. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile mipango ambayo alikuwa nayo Nabi, Cedric Kaze amewasilisha vizuri na timu imeweza kuondoka na alama 3 leo.
Ndio. Mara nyingi Yanga anapocheza anakuwa ana dominate sana mpira kwa mpinzani na pia anapata magoli. Lakini tumeona leo mmestruggle kidogo kuja kupata goli. Kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kama Fiston Mayele labda imeichangia.
Time nzima.
Hamna.
Time endelea. Haya. Nafikiri hizi issue za nani kakosekana, timu ilikuwaje baada ya kukosekana ziko zaidi kwenye tactical part. Kwa hiyo mwalimu ndo anaweza akazizungumzia zaidi. Sisi kama mashabiki na wanachama Young Africans, kubwa ambao tumelifurahia leo ni alama 3 na tumerudi kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League.
Ndio. Tukio lenu leo tunaruhusiwa kusema what a moment. Kwa maana la kusherehekea unbeaten.
Sasa ngoja niwaambie kitu ndugu zangu. Wewe unaitwa nani?
Stella.
Stella. Uko chombo gani?
EM24.
Wapi?
EM24.
Sasa nini?
EM24.
EM24. Sasa EM24 mkiwa mnakaa kwenye vipindi pale, nyie inabidi mwe mnatusaidia kwenye kuupa umma elimu kuhusu football ya sasa hivi. Katika kilio kikubwa ambacho timu zote za Dar es Salaam ziko nazo ni mahudhurio kwenye michezo ya nyumbani. Sio Yanga, sio Simba, sio KMC, angalau wenzetu kule wao sasa, kwa sababu wanajua wanachokitafuta msimu huu, mipango yao, kwa hiyo wameweka bure angalau wale. Lakini kwa timu zote ambazo zinategemea gate collection, mahudhurio hayako vizuri. Kwa hiyo lazima kama taasisi, kama watu wa mpira, tukae tuanze kufanya tathmini nini kinaweza ikafanyika kuja kuongeza mapato kwenye timu zetu ili timu ziweze kujiendesha vizuri. Leo tuli create tu party ambayo tulikuwa nayo, watu wamekuja wameenjoy, lakini ukiangalia leo ni mara mbili ya watu waliokuja kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Kwa maana yake ni kwamba mkicreate vitu ambavyo watu wakaja kufanya football kama mtoko, wakaja kwenye mpira na kuenjoy zile dakika 90, mnaweza kuja kusaidia hizi club kuja kupata mapato zaidi. Kwa hiyo kwa sisi tunahesabu tumefanikiwa kwa sababu mashabiki wetu wameenjoy, lakini pia club imeongeza pato kwenye gate collection.
Ndio. Mimi nataka nifahamu
Huwezi kuuliza swali bila ndio eh?
Nimekubaliana na ulichoongea.
Ah, sawa.
Yes, nataka nifahamu mara kadhaa unapokuwa unazungumza au unatabiri vitu fulani huwa vinatokea.
Mbona nataka kushika tena?
Jibu swali.
Eh?
Mara kwanza ulikuwa unatabiri vitu fulani vinatokea, kwa maana ulianza dhidi ya EF, lakini tukaona pia ulitabiri alipokuja Moses Phiri, kwa maana performance yake ukasema kutokana kaja kuna tukio kubwa Yanga alichukua ubingwa. Unadhani sasa hivi tunaona kwamba amefika magoli 10, amemfikia Fiston Kalala Mayele. Performance yake unaizungumziaje pia na utabiri ambao ulitabiri kwa Moses Phiri?
Yaani mimi nikae hapa ndugu yangu, wewe unajua Yanga wanalipa shilingi ngapi ndugu yangu?
Mara nyingi ukiweka mkono hivi jiwe linageuka mkate.
Yaani nikae hapa nianze kuelezea mimi Moses Phiri kweli? Yaani wewe maswali yote ya mechi ya leo yote shekha umekosa, umeibuka na swali la Phiri.
Nazungumzia kwenye utabiri wako, maana kila ukigusa jiwe linakuwa mkate.
Sasa utabiri sio kazi yangu kaka, hapana. Basi nikutabirie wewe unakufa kesho kaka. Tuseme amini.
Inshallah.
Ah, sawa basi.
Amina.
Tena mwingine.
Ali, baada ya mchezo huu kukamilika, tunaweza kujua kama mchezo mwingine huko mkoani Mtwara. Tunataka kujua maandalizi ya mchezo huo dhidi ya baada ya mchezo huu kukamilika huko mkoani Mtwara. Yako vipi?
Mchezo mwingine unachezwa Ruangwa Lindi kule.
Wangu.
Tutakuwa tuna mechi kule na Namungo, utakuja?
Ndio.
Uongee vizuri na afisa habari, unaweza ukaja Ruangwa. Sawa?
Ndio.
Tutakuwa na mchezo na Namungo, ni mchezo mgumu. Unajua mchezo ni kiporo cha Young Africans. Kwa hiyo tunacheza away, si uwanja rahisi ambako tukienda tunachukua pointi kidogo kwa shida. Kwa hiyo najua wachezaji wako na awareness kubwa, wanajua tunakwenda kwenye pitch ngumu dhidi ya wachezaji wazuri, dhidi ya timu nzuri, na wakiwa nyumbani kwao ni wazuri vile vile. Lakini ndio moment ambazo mashabiki wa Yanga wanataka kuona kwamba timu yao ni kubwa, inabidi react kwenye michezo mikubwa. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunakwenda Ruangwa ndugu yangu tukiwa kinyonge. Tunakwenda kama timu kubwa na tunajua tukishinda hichi kiporo basi pale kileleni shughuli inakuwa imeisha. Hakuna tena masuala yale ya sisi kusubiri tusicheze, mtu mwingine atuvizie hawahi kucheza afu akae juu, hapana. Tukimaliza hiyo mechi na maana shughuli inakuwa imeisha pale kileleni.
Hongera sana kaka, unbeaten imekunenepesha tena, tunasema invisible unbeaten.
Unajua huyu ana maswali. Nyinyi mmemchunguza huyu? Mmemchunguza huyu ana maswali? Haya, asante kaka.
Kila la heri.